Ule ikiwa mwaka mzima panapita hapafanywi kama hivi, hapasomwi maulidi, na wewe mtaa huo unavyoishi, nyumba umepanga si yako, katafute kupanga katika mtaa wa aina hii unaofanywa fanywa haya. Na kwa kuwa nyumba ni yako kule, endelea kukaa, lakini huku ukifanya kampeni kuhakikisha na wewe mtaa huo unafanyika jambo hili. Nakumbuka nilisema Mtoni Kijichi kwa Shekhe Mkumba, kwa sababu haiwezekani katika ulimwengu huu tunakuwepo katika maeneo fulani tunaishi, hakuna majlisi ya kumtaja Mungu, hakuna majlisi ya kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Halafu niongezee, ikiwa tuna msikiti katika mtaa huo hakuna darsa la baina al-maghribi wal isha linalosomeshwa udhu, maana tatizo sasa hivi hata udhu nao bado na matatizo. Udhu wa kawaida wa furudhu wudhui sita una tatizo. Sasa ikiwa katika msikiti wa mtaa huo hauna darsa kwa sababu walimu wa kumwaga, alhamdulillah, ingawa Sheikh Saidi yeye amesema shehe mie tu, yeye si shekhe, huyu ndo shekhe sana. Unaona, kwa sababu ya nini? Anasoma, na anayesoma ndo atakuwa shekhe sana. Mimi nimeacha huko kusoma. Unaona, sasa anayeendelea kusoma ni bora kuliko yule ambaye sasa kaacha kusoma natumia tu hilo jina la ushekhe, unakuwa jamid, siwezi kufunguka. Mwenzangu huyu anafunguka, na hasa kwa hizi wasaili tawasul alijtimai hizi zinamuongezea maarifa kuliko mimi, na mimi pengine kufungua huo mtandao tabu vile vile, kama vile mtandao nao kuliko hata somo la faraidhi tabu yake, kitaka hichi sijufanye hapa ufanye hapa usogeze hivi nini, mpaka upate huo mtambo upate kubwa kweli kweli. Kwa hiyo huyo anasoma. Sasa hawa wanaosoma hawa ndio inabidi watusomeshe katika mitaa na misikiti ambayo wao wapo. Kwa hiyo hata hapa kama Sheikh Saidi Mbonde hasomeshi katika msikiti ule wa ghorofa anataka kujenga, tunahama, ingawa yeye kwa tukihama atafurahi, lakini tumwachie msikiti wake. Sheikh Saidi usomeshe pale bwana, ya Mungu tena, baina al-maghrib wal isha ziwepo, zirudi zidarsa zile, zitusaidie ili nazo watu wazizoee. Na pia ile tabia ya kujiona kwamba mimi nishasoma sikai darsani, pia ile si nzuri. Hata kama umesoma sana, lakini darsa linasomeshwa, kaa, utapata tu pale. Utapata tu, lakini unajua tuna tabia ya kiburi sisi. Bidhaa ile anasomesha, wallahi tena utakuta mtu mwingine kakaa anasoma, wewe unasomesha darasa, anasoma Qur'ani kama anajua sana. Wallahi. Kachukua anasoma Qur'ani. Yani tabu kweli kweli. Sasa mimi kusema kweli, maneno yangu ni haya tu kwamba mtaa wote hauna dhikiri, mtaa wote hapasaliwi Mtume, mtaa wote hakuna darsa, hama au fanya kampeni hayo yawepo. Kama huwezi kuhama mtaa ndio umezoea, au wakati mwingine ukiamua wewe uhame Wenyewe uani huko wana vikoba vyao katika mtaa huu, kuhama itakuwa tabu. Kwa hiyo kwa ajili ya kundi lake la vikoba, basi wewe fanya kampeni na muunganishe na yeye pamoja na vikoba, tufanye kampeni ya somo maulidi. Unaona, ili tufaidike, tuishi ili hali tunasoma, na kule kusoma pia ni dhikri, ni ibada. Kukaa katika halaka ya darsa ni ibada, ndio tulivyoambiwa sisi mapema. Hivi sasa hivi mtu anaona tabu kusogea katika halaka ya darsa kwa sababu yeye kishasoma au yeye si mzee. Sasa uzee gani? Uzee ndo nini? Uzee faida yake kufa tu. Sasa wewe unakwenda kujivunia nani faida, unaondoka hivyo. Wewe kijana mzee, miguu huwezi kukunja kukaa vizuri, ndio tayari inajisalimisha hiyo. Sasa fanya mambo ambayo yatakusaidia huko unakokwenda. Miongoni mwa hayo kukaa katika halaka ya darsa, miongoni mwa hayo kukaa katika halaka ya dhikri, miongoni mwa hayo kukaa katika halaka ya sala za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukishafanya hivyo, wakija jamaa wakichukua roho yao, unakwenda mahala pazuri. Lakini ikikukuta wewe kifo, basi inakuwa naziati gharqan gharqa kweli kweli. Sasa wewe wanashitati nashta, wewe ndio inakuwa inakolea kweli kweli kwa sababu ya mambo yako ulioishi nini. Mambo gani haya? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.